Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya Jumamosi ya juma la pili. Kanisa leo linaadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 18. Dhamira kuu ya leo ni kuhubiri ni wajibu wa Mkristo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Ni siku ambayo pia tunaadhimisha na kuhitimisha sala ya novena kwa ajili ya kuombea umoja wa Wakristo ulimwenguni. Kuwa Mkristo kwahitaji kuwa na imani kwa Kristo na kubatizwa katika Utatu Mtakatifu. Wokovu wa Mkristo hutegemea neema za Mungu na uwajibikaji wa kila siku wa Mkristo. Mtume Paulo anaongoka kwa kuguswa na Kristo. Mimi ndiye Yesu unayeniudhi wewe. Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 5. Na anastahilishwa wokovu kwa uwajibikaji wake. Anahubiri Injili kwa watu wa mataifa, anawaimarisha, kuwapongeza na kuwaonya Wakristo wa jumuiya mbalimbali, huku yeye mwenyewe akiwa kielelezo bora cha maisha ya Kikristo. Mtume Paulo alihubiri kama Yesu alivyoagiza. Nasi Wakristo tunapaswa kuhubiri ili kutimiza agizo la Kristo na kufuata mfano wa Mtume Paulo. Ngazi ya kwanza ambayo sisi Wakristo twapasa kuihubiri Injili ni katika nafsi zetu wenyewe. Ujiulize kama una amani ndani ya nafsi yako, uhusiano wako na Mungu ukoje? Baada ya kujiuliza maswali hayo, anza kutengeneza mabadiliko ndani ya nafsi yako. Jitihada hizo za kutengeneza nafsi yako zinakuruhusu kutoka nje na kuwagusa ndugu na rafiki. Hapo ndipo utapohitaji kujipatanisha na wenzako na Mungu na kuanza upya. Ngazi ya pili ya kuihubiri Injili ni katika familia. Kama kila mwanafamilia amejitengeneza vizuri binafsi, anaweza sasa kutoa kilicho chema kwa wanafamilia. Hapo baba, mama na watoto wanaweza kusaidiana ili kuishi Injili ya Kristo iwapasavyo. Familia tofauti tofauti zinaunda jumuiya. Jumuiya ni sehemu nyingine ambapo Mkristo anapaswa kutimiza wajibu wake kwa kusaidiana na wanajumuiya. Hapa tunakutana na kushirikishana neno la Mungu na kulifanyia kazi katika maisha yetu. Katika haya yote, Mkristo anatambua udhaifu wake na kuazimia kubadilika. Kama vile Mtume Paulo alivyobadili mtindo wa maisha yake kutoka kuwa mdhulumu wa Wakristo na kuwa chombo kiteule cha Mungu. Sisi nasi pia twaweza kubadili mitindo yetu ya maisha ambayo haiendani na Injili ya Kristo. Tujiulize, je, katika jamii unayoishi Hiyo jamii inakuonaje? Je, inakuona tapeli, mchonganishi, mwongo, mzinzi, mwizi na mengine kama hayo? Mtume Paulo anatupatia fundisho kwamba twaweza kubadilika na kuwa Wakristo wema. Mabadiliko haya ya siku kwa siku kuelekea utakatifu na kutimiza wajibu zetu kama Wakristo ndiyo yatakayotuhakikishia wokovu katika maisha yajayo. Tukumbuke kuwa neema za Mungu zatutosha. Tuwe tayari kuambatana nazo, na pia kama Wakristo tukumbuke kwamba bado hatujafika wala kukamilika. Hivyo tufanye juhudi za kuongoka siku kwa siku ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu Baba na hatimaye tupate kuokoka. Hivyo basi, tuombe neema ya Mungu tuweze kubadilika ili kuihubiri Injili kwa maneno na matendo, kwa uongofu wa wengine na wokovu wetu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Dominic Gideon Chale wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ninasoma mwaka wa 3 wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Katoliki la Songea, mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.